Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Mheshimiwa sana Monsinyori Samuel Mchunguzi, Vika Jenerali wa jimbo letu, waheshimiwa sana mapadre, kwa namna pekee ndugu zangu wanadarasa wangu mapadre wapya, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa mafrateri, wapendwa sana wazazi wangu, ndugu zangu Abakabobu kwa ujumla na ndugu wote, Kristo tumaini letu. Sasa maisha yangu ya kuelekea wito mtakatifu wa upadre wanalinganisha kama movie. Kuna aina mbili za movie. Kuna single movie, lakini kuna season. Single movie hiyo unaangalia kwa masaa mawili imeisha. Lakini season nakuta ina season hata 10, 10 na ngapi. Kwa hiyo huwezi kuangalia kwa siku moja. Kwa hiyo maisha yangu ni season. Kristo, maisha yangu yalikuwa kama season, movie ndefu kweli. Sijui kama baba na mama wanakumbuka hili. Mimi nifanyaga mtihani wa kujiunga Rutabo mimi. Kristo. Sasa msiniulize kwa nini sikwenda. Ila nilifanya mtihani. Nakumbuka tulikuwa 10. Mwalimu Dominic Kango alikuwa anatufundisha. Sasa matokeo yakawa yametoka. Mimi huyo kishogo, akiwepo baba paroko Father Max. Anza baba, si matokeo yametoka? Akasema yeye. Ehe, vipi? Sema sasa kati ya wale 10 wamechaguliwa 5. Wewe uko kwenye reserve. Substitute. Akajiuliza hapa, ila akawa amenipa moyo Father Max, usijali, ikitokea mtu asipoenda utaenda wewe. Mpaka leo sijawahi kwenda. Kristo. Basi nikasubiri, nikasubiri, hamna kitu. Rutabo sikwenda kwa sababu nilikuwa reserve. Sasa baada ya darasa la 7 pale, baba akaniambia sasa utaenda usome English course mjini, sababu inabidi ujiandae vizuri na form 1. Nikasema sawa. Kaenda mjini, kwa nasomea Lake View pale, nakaa kwa shangazi Mapasi. Shangazi anajuka? Kwa shangazi kwa mzee Rugumira pale. Basi siku moja shangazi alikuwa amesali Jumapili. Mimi sikuwa nimesali, si kwa nini. Shangazi akaja akasema sasa Alan, nimesikia kwenye matangazo kuna mtihani wa kujiunga seminari. Seminari tena? Je, niende reserve? Sema huu ni wa Bukinda. Kajiuliza Bukinda huko si ni Kiingereza huko Uganda. Akasema sioni kama naenda. Shangaza akatulia, kumbe alipita nyuma akamwambia mzee. Akamwambia baba, sasa huyu kijana inabidi afanye mtihani. Bila kunishirikisha wakakubaliana. Wakakubaliana wao kwa wao. Basi ikawa shangaza ananiambia sasa Jumamosi ndio mtihani. Kujiunga Bukinda. Kwa neema ya Mungu nikaenda nikafanya. Sio ilitokeaje? Kwa sababu mtihani ulikuwa wa Kiingereza. Mtihani wa dini wenyewe ni wa Kiingereza. Kwa hiyo unakuta matendo yale, matendo ya Rozari ni ya Kiingereza. Ushomo matendo ya mwanga nobona alright yao, lazima hapa ni mwanga. Kristo. Basi niliufanya ule mtihani nikafaulu. Kwa hiyo shangazi ulinisaidia sana. Asante sana. Sasa nikafanya, nikaenda Bukinda. Ilikuwa raha kweli. Wadogo wadogo pale form 1 unavuka boda, unagonga miuli, kwa mbali kweli mpaka Bukinda huko Kabale. Basi nikawa nimeenda nimesoma. Nashukuru sana wazazi wangu kwa kulipa karo. Nilipokuwa narudi, mzee hapo anaanza kupiga kichwa, sasa unarudije karo? Maana karo na nauli vilikuwa vinalingana. Kristo. Karo nauli ni mbali. Sasa baada ya kunipa karo na nauli, naambia sasa mzee, pocket money, angalia hii 50. Sema hii haitoshi. Asemi natoa wallet unaona na sigazefu 10. Nzonda aliananyo huko, kwa hiyo ugende. Kristo. Basi baba nashukuru sana kwa kujitoa kunilipia karo basi mpaka nafika hapo namaliza form 6 kule.
Ila nawashukuru sana wazazi wangu kwa sababu ya walitufundisha dini. Kama Father Max alivyosema, walitufundisha dini. Sasa kuna kituko fulani, sio nilikuwa form 2. Kama nimemwambia Ansibert, mdogo wangu anaitwa Ansibert. Ansibert, baba lazima kesho aseme tusali. Ilikuwa Jumamosi. Sasa tunafanya fanyaje ili tumshawishi tusisali? Kwa sababu lazima usali, yani hapa lazima usali. Kristo. Sasa tukasema tutafanya kitu fulani. Tukaenda kufua nguo, kuna mtu hapo chini Nyakalinzi. Tugeufura. Tukafua nguo zote kiasi kwamba hamna nguo ya kuvaa Jumapili. Kristo. Tukarudi Jumapili asubuhi kama kawaida yake, baba, amkeni muende kanisani. Si ushahidi upo, nguo ni mbichi. Baba, hapa hatuendi popote, ni nguo unaziona. Kasema nini? Nafikiri aliona kwamba ulikuwa ni mtego. Sema sasa mtasali Ruongwe. Kwa tunasali Butainama. Sema sasa mtasali Ruongwe na nitafuatilia. Mzee alipokuwa anasema nitafuatilia, ujue atafuatilia kweli. Basi tukahangaika hapo, tukazikausha kweli, tulisali Ruongwe. Kristo. Kwa hiyo tulikuwa kusali Butainama tukaenda Ruongwe. Na sio kwamba tulisali Ruongwe, tatizo sio kwamba tulisali tukarudi. Kireki akagwenjura nkea kwa kireki. Tukaterwe njura ruga Ruongwe na Ansibati mpaka atwashabe tutimbuwe nusi. Kwani tumeenda huko tukajitesa. Kwa hiyo toka siku hiyo Jumapili tuna mapema kanisani. Kristo. Kwa baba alitufundisha kusali Jumapili. Yaani siku utaendaendaje? Utakaje Jumapili bila kusali kwa baba? Lakini wazazi wangu hawa sema they set high standards. Yaani walitujengea malengo makubwa, wanasema kutoenda kanisani ilikuwa ni shida, na vile vile kutoenda shule ilikuwa it was a crime. Yaani usipoenda kanisani ni tatizo kubwa, na usipoenda shuleni pia ni shida. Kwa sababu alikuwa mwalimu, hata mvua inyeshe anaenda na akirudi anakagua kama mmejifunza. Kwa hiyo licha ya kutufundisha dini, lakini alitufundisha umuhimu wa elimu. Kristo, makofi kwake basi. Elimu, dini, elimu, vitu viwili vya msingi sana. Basi nawashukuru wazazi wangu na mama kufundisha sala, heshima. Hata Father Max ameongelea nidhamu. Ichomwa itomu tuwagire mbugenyi saa 12 utakaize au na nusu. Nakwambia uende, lakini 12 na nusu ugiota yente. Kwa unarudi nyumbani mapema. Kwa hiyo ni nidhamu ambayo mlitufundisha, nashukuru sana. Kristo tumaini letu. Basi movie inaendelea. Baada ya form 6 Bukinda nikajiunga falsafa kule Nairobi, Langata, shirika la mitume wa Yesu. Basi nikasoma, tukamaliza falsafa, kaingia teolojia. Baada ya teolojia sasa episode nyingine. Sema sasa hili shirika limefungwa. Kalisa anakumbuka, Father Kalisa. Shirika limefungwa, mwende nyumbani. Wenyewe tulikuwa tuelewi sasa unaendaje. Sikwambia hata wazazi tebaramanyirayo. Kristo kaenda sasa, wakasema mrudi nyumbani. Hamna formation, yani yote mrudi nyumbani mafrateli. Sasa kule kulikuwa na mamdogo zangu Nairobi mpaka saizi wapo. Simama waone basi. Mamdogo Pati, mamdogo Vesi, mamdogo zangu hao. Basi kawa naenda wanakokuwa naishi pale. Kasema sasa mamdogo, mama zangu wametufukuza. Mimi nitakuwa nakaa hapa kwenu. Mamdogo Pati akawa ameniambia, mama avi huyu, wewe unadanganya, itakuwa umefanya kosa wakakufukuza peke yako. Sema hamna, sote. Yaani nilazimika kumtafuta rafiki yangu wa Nairobi, bwana njoo waelezea hao watu bwana. Wametufukuza wote. Mpaka jamaa akaja rafiki yangu Frateli akasema bwana sote tumefukuzwa. Basi nikaanza kuishi pale mtaani. Na kipindi hicho walikuwa wananitafuta sana Father Revo na Father Rex. Hapo walikuwa bado mafrateli. Nawashukuru sana. Sema wewe si uje ujiunge jimbo la Bukoba? Sema sasa watakubali? Sema mbona kanisa wamemkubali Kristo?
Walinishawishi sana Father Alex, Father Revo, pigia simu mlikuwa mnaambizana kukaa kuntera bwanke kubwaigoro bwanke bwaigoro oije oije. Basi mpaka nali mwanaeji. Basi hivyo kuja nimshukuru pia Father Edmund Mtalemwa. Father Edmund Mtalemwa kwa paroko wangu kipindi kile baada ya kuja kwa askofu akasema sasa uandike barua ya maombi na nini. Sasa Father Edmund akaandika recommendation nzuri sana. Akasema isome frateni, kaisoma. Akasema application yako iko wapi? Nikampatia. Sema hujaandika vizuri, utamshawishi askofu. Father Edmund ndio. Sema utamshawishi askofu. Tukaandika vizuri, akanielekeza, tukatuma kwa askofu. Baadaye tuko sakristia siku moja akasema mimi sioni kama wanaweza wakakukatalia. Sema kwa nini baba? Kwanza wazazi wako wamefunga ndoa. Aise hongereni kwa kufunga ndoa. Kristo msingekuwa wamefunga ndoa kwa wastari ya hongereni sana kwa kufunga ndoa. Basi wakawa wamenikubalia, nikaendelea. Kaenda huko Kipalapala nikasoma teolojia. Sasa episode nyingine. Sasa ni movie. Episode nyingine sasa. Huku teolojia nilikuwa nimesoma mwaka wa kwanza ndo tukafukuzwa. Sasa nikarudi jimboni. Sasa nilipokuja kwa Askofu Roma akasema utaingia mwaka wa pili Kipalapala. Akasema sawa baba. Kaenda Kipalapala. Najua naingia mwaka wa pili. Lecturer yule akaniambia leta matokeo yako, nikampatia. Sema sasa kuna baadhi ya vipindi ukufanya. Sema kama kipi? Islamology, Kiislamu. Maana mimi nilikuwa najua teolojia ya Nairobi, teolojia ya Roma, teolojia ya Tanzania ni ile ile. Kristo akasema Kiislamu hauna. Kwa hiyo maaskofu anasema kila frateli lazima asome Kiislamu. Nikawa nimembishia hapana. Mimi askofu amesema niingie mwaka wa pili. Sasa siku moja akaniita ofisini kwake. Aliniambia sentensi moja ngumu mpaka leo anaikumbuka. Frateli, kwa Kiingereza. Frateli, you either go to first year or you go home. Kristo tumaini letu. Alafu you either go to first year or you go home. Tekeleza go home. Bora first year. Kristo. Lakini baada ya nilitoka hapo nikaenda kanisani kabisa. Hivi Yesu kweli? Huu ni wito wangu kweli? Ila nikapata moyo, alipa moyo zaidi, alikuwa Father Analysis Katambi pale. Sema usijali, upadre upo tu. Wale wangu kutekeleza kwamba upadre upo tu. Hata ukichelewa upadre upo tu. Kristo tumaini letu. Sasa ningepalishwa mwaka jana, Father Revo alikuwa wapi? Father Revo ndo mwenyekiti wa kamati. Angekuwa mwenyekiti nani sasa? Father Revo unaona anapita pita, zunguka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anapanga. Kwa hiyo nawashukuru sana nyote, namshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre. Namshukuru Father Samuel Rwegoshora pia paroko na paroko msaidizi kwa majitoleo yao makubwa mpaka nifikie wito wa upadre. Sasa huwa nazunguka huko Kristo na huwa naulizwa, nikutana na watu mtu nankesa Kristo tumaini letu mbona umanya nanye ndi umwa Kabobo nimuleba tinkambona Kabobe ya Kristo Kabobe akaonti ayo tinkukumanya. Sasa hapa kwetu mzee alikuwa anaitwa Merikiori Kabobo, amelala pale mzee, apumzike kwa amani, na yuko pale na mke wake Madaria. Sasa wengine wakabobo tinkubamanya mbwe njo bani ntaja muja tubamanye nanyi mbamanyireo sasa tulibangi. Kristo tumaini letu. Sasa uzao wa ta Merikiori Kabobo na Madaria, wa kwanza alizaa watoto 11. Walikuwa wako serious wazee wa zamani. Kristo 11. Wa kwanza anaitwa huyu yuko hai, Balitazari. Sasa kama yupo, kama wewe ni mjukuu, ni kitukuu, oja tukubone. Muje haraka hapa. Nitakuwa nataja mnakuja. Watoto wa Balitazari.
Kaka Elize, kaka nani, kaka Matayo, Thomas, Haya. Nywe na mlibangi. Wa pili mwikareo, mtagenda mlima. Wa pili alishatangulia mbele ya haki, alikuwa anaitwa Ma Merensiana ambaye anawazaa wakina Mawini Rungwe, Mawini Olia. Mawini Wata Mawini Rungwe. Huyo ndio uzao wa pili wa Taka Bobo. Uzao wa tatu alikuwa anaitwa Mwalimu Paskari Kabobo. Alifundisha pale Kishogo Sekondari kwa muda mrefu. Sasa sijui kama wapo akina Dada Siri, wajukuu wake akina Nodi, Tulibangi, Kosi, Dada Kosi huyo hapo, Liliani, bado atulia wakasha tu. Kristo. Wanne, uzao wa Merikoli Kabobo. Mama Melania, huyo ashatangulia mbele yake, apumzike kwa amani. Si watoto wake kama wapo au wajukuu. Watano, Paskazia Rugumira Mapasi Kabobo. Mheshimiwa Rwechu, karibu, mtoto wake huyo hapo. Karibu sana Mheshimiwa Rwechu. Hawa watoto wa Mapaskazia. Mapaskazia ni makamu mwenyekiti wa WATA Tanzania, kwa hiyo Tanzania ya WATA. Kristo tumaini letu. Baada ya Mapas anafuata Ta Faustini Kamgisha Kabobo. Watoto wake Neusi, Ino, Datiusi, Flavi. Flavi ukagambo kanda babadi no kaitwa mbwenu de. Flavi. Flavi lazima ukaitwa. Flavi. Tropia wote wapo, Makrina, dada Makiu, dada Eudosia, safi sana. Wa saba Mwalimu Andrew Kabobo. Mtoto wa saba huyo. Alimachius, Ansigarius, Dativa, wote mje. Elvira, akakaidani. Atuliwa mshanju bado. Kristo. Baada ya Mwalimu Andrew anafuata Mate Onestina Kabobo. Makateo, Mama Stidi, Mamake Anita na Petero Tiaja. Haya. Mama Stidi ogo Twamara. Anafuata sasa Mwalimu Anthony Rombiza Kabobo. Mwalimu Anthony, wadogo zangu Ansira, Ansibati, Beno, Beatrice, Stratoni, mko wapi? Hao ndio wadogo zangu sasa. Mimi ndo kaka yao, first born. Haya. Baada ya Mwalimu Anthony anafuata Bi Placidia Barongo Kabobo, Mama B. Aneti yuko wapi? Aneti pacha wangu huyo. Aneti tuzaliwa siku moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja. Aneti doctor. Aneti hakuweza kuja. Huyo ni wa 10. Wa 11 wa mwisho ashatangulia mbele yake, Shangazi Rosemary, lakini yupo mtoto wake Edina. Edina. Edina yuko wapi? Ah, safi Edina kwa kuja. Basi Shangazi Rose alimwacha tu Edina ambayo bado tuko naye mpaka sasa hizi. Sasa nimeita hapa Tibusha. Kuna mambo mawili. Kuna ile grupu la Abakabobo lile. Kristo mlaibe kunu mwaninye mkuru mai. Kristo. Zini pale. Kwa hiyo watu wote hawa asigari kazi yako hiyo. Kingine Dr. Anet njoo. Sasa Anet huyu tunalingana, yani si masando tofauti au tulizaliwa saa moja. Sijui. Siku moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja, ni daktari MD, medical doctor. Unajisikiaje? Kristo. Sasa cha ajabu toka tuzaliwe mimi nilikuwa sijawahi kumuona uso kwa uso. Ndio nimemuona kwenye misa ya shukrani. Huwa tunaongea kwenye simu, tunampigia, hatujawahi kuonana. Ah, subiri. Ndio tunaona sasa hiyo sio nzuri. Kwa nataka tuwe tunakutana. Buzi watu kila baada ya miaka miwili. Si useme 2024. Sasa kama wewe nikikuuliza unamjua Ivona wewe? Ivona yuko wapi? Ivona. Ni mtoto wa nani? Huyu ni Ivona mtoto wa Mwalimu Kabobo. Sasa utakutana naye dau, upishane naye, umpige nani? Umpe hata lift. Ndugu yetu huyu Ivona.
Sasa mnaona Kristo. Sasa Dativa, wewe si mshereheshaji, si mtumbuizaji VIWAWA jimbo. Sasa utuhamasishe tuwe tunakutana kila baada ya miaka hii. Sasa 2024, 2026 hapa. Alafu nitafuatilia. Kristo. Tuwe tunakutana ebibyo kutumanyangana. Kwa hiyo hawa ndio wakabobo ambao wanajulikana halali. Mokoro utalia iwe toli kabobo. Kristo. Kwa asigara yo koti nanye ya kurabao. Kwa hiyo hilo tuwe tunakutana jamani. Walau tunasaidiana, tunakutana baada ya miaka miwili, sio kila mwaka, kila mwaka ni ngumu. Kama tutachanga nini, turateme bitoke, kaboba kasega bitoke, tuteme bitoke, tulia, tushemererwa. Kristo tumaini letu. Naomba mketi, asante sana. Basi Kristo choka unajua uko unajua pale ntie. Unaona kundi frateras. Alikuwa na doubt. Ndio nshabire ndingaka nshabire mbwe nawe. Mama asante sana. Kristo. Na nimalizie kwa maneno haya mazuri ambayo nayapenda, nimeweka kwenye souvenir yangu. Si kwamba sisi tunaweza kufanya chochote kwa nguvu zetu wenyewe, hapana. Ila uwezo wetu wote kutoka kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.